Mtazamaji, muungano wa Azimio la Umoja One Kenya ukiongozwa naye kinara wa ODM Raila Odinga sasa hivi umeweza kutuma ujumbe wa jioni kwa Wakenya huku ikitoa amri hii mpya kwa serikali ya Kenya Kwanza yake William Ruto. Kabla nikujuze zaidi, chukua sekunde yako moja, bonyeza alama ya like, subscribe na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Muungano wa Azimio la Umoja One Kenya unajiandaa kwa vita dhidi ya kambi ya Kenya Kwanza katika kamati ya kitaifa ya majadiliano ambayo kamati hiyo inaendelea sasa hivi. Timu ya pande mbili kutoka Azimio inasukuma upande wa Kenya Kwanza sasa hivi kwenye kona katika nia ya kuhakikisha kuwa matakwa yao yote na hili lipya yameshughulikiwa. Baada ya masaa kadhaa ya mashauriano ya faragha, timu hiyo inayoongozwa na mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka ilikubali kupitisha pendekezo la wanachama wa muungano wa Azimio kujumuisha gharama ya juu ya maisha kwenye ajenda yake. Baada ya ushindi wa Kenya Kwanza wa Azimio, sasa Azimio wanataka uchunguzi wa kura ya mwaka jana kabla ya muda wa jopo la mazungumzo kukamilika. Jioni hii Azimio kupitia Raila Odinga na Kalonzo Musyoka wametaka Kenya Kwanza kuweza kufungua seva na hata hivyo kuchunguzwa kwa kura ama uchaguzi uliopita wa mwaka jana ambapo bado hawajakubali kushindwa. Wakati Azimio amekuwa akitaka ukaguzi wa kimahakama wa kinyang'anyiro cha Ruto na Raila, upande wa wengi umekuwa ukisisitiza kuhusu ukaguzi wowote ukidai suala hilo litatatuliwa na mahakama kuu pekee. Ikiweza kurejelea taarifa fupi mtandaoni kutoka gazeti la The Star Kenya, the contentious issues are the audit of the 2022 presidential election results, the reconstitution of the IEBC and the fidelity to political parties. While Azimio has been demanding forensic audit of the Ruto and Raila contest of 2022, the majority side has been adamant about any audit, claiming the matter was settled by the apex court. Hata hivyo, huku Raila Odinga akiendelea kujitolea kwa mazungumzo, kiongozi wa NARC Martha Karua amedokeza kuwa walikuwa wakikabiliana na wahusika kuteleza katika utawala wa Rais Ruto na kumtaka Azimio kuwa waangalifu. Je, mtazamaji, una lipi la kusema kulingana na ujumbe huu wa jioni wa Raila ama Azimio? Na je, unakubaliana na amri yake Raila mpya kwa uongozi wa Kenya Kwanza? Na kuachia uwanja huu wa comment section, kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi.